Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya Mungu aidha haipo au iko chini. Watu wenye hofu ya Mungu, nitawezaje kutulia ikiwa nina agizo la Bwana? Nitawezaje kunyamaza ikiwa Bwana amenituma, ikiwa liko jambo la kufanya, ikiwa liko neno la Bwana, nitawezaje kutulia? Sasa unajipima, Mungu akiagiza jambo, kuna ambao hawatii kabisa, tuwaweke fungu lao. Bwana asifiwe. Nalifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako. Huu haraka unatoka wapi? Ni wakati huyu Roho kumcha Bwana amejaa ndani yako. Bwana asifiwe. Anatenda kazi ndani yako. Unapopokea agizo la Bwana, hauwezi kwenda kufanya mambo yako kabla hujatekeleza kile Bwana amesema. Anasema nalifanya haraka. Tunasoma habari za Ibrahimu kwenye Biblia. Mungu alipomwambia watahili watu wa nyumbani kwako, watu wote wa kiume watahiliwe. Neno la Mungu linasema siku ile ile, hakusubiri alale kuchwe kuyatii maagizo ya Bwana. Siku ile ile ambayo Bwana aliagiza, aliwatahili akiwemo yeye mwenyewe na wanaume wote waliokuwapo kwenye malango yake. Nini? Roho ya kumcha Bwana, hofu ya Mungu iko ndani yake, na alifanya haraka kuyatii maagizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakwenda kuomba jioni ya leo. Haleluya. Roho wa kumcha Bwana atauelekeza moyo wako katika shuhuda za Bwana. Atauelekeza moyo wako katika neno la Bwana. Haleluya. Anasema atauelekeza moyo wako usitazame mambo yasiyofaa. Mstari wa 37 kwenye hiyo hiyo Zaburi. Haleluya. Tunakwenda kuyaomba haya yote. Acha huyu roho wa kumcha Bwana tunayempokea, Bwana asifiwe, aiachilie hii hofu ya Mungu ndani. Haleluya. Aiandike sheria ya Mungu kwenye vibao vya mioyo yetu, lakini atuwezeshe kutii, atupe kufurahia sheria za Mungu wetu, atupe kuzitenda kwa haraka. Haleluya. Hapa ndipo Mungu atapendezwa na watu wake, na ndipo kichwa cha Bwana watu watasema, watu wale wanamhofu Mungu wao, watu wale wana kichwa cha Bwana, watu wale wanamcha Bwana kweli kweli. Haleluya. Atakuelekeza, atauelekeza moyo wako. Moyo wako utavutiwa na mambo ya Mungu. Ukijikuta moyo wako, Bwana asifiwe. Najua haya mambo ni kweli. Haleluya. Kama we moyo wako usipokuwa hapa kwenye ibada, huko nyumbani unavutiwa tu kuangalia nini kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana asifiwe. As long as unaangalia nini Instagram, Facebook, unaweza ukatumia hata masaa. Haleluya. Roho wa kumcha Bwana atauelekeza moyo wako. Utakuwa mtu wa kupenda maagizo ya Mungu. Utakuwa mtu wa kupenda ibada. Ukisikia kuna Haleluya. Ikiwa wewe ukisikia ibada hushtuki. Hey, Bwana asifiwe. Tuna ibada sisi 7 kwa wiki. Bwana asifiwe. Ikiwa wewe kwa wiki una ibada moja ya Jumapili na ibada zote 6 zinakupita, unahitaji tukupe jibu gani? Jibu si unajipa tu mwenyewe. Haleluya. Kwamba huyu roho wa kumcha Bwana yumo au hayumo. Maana aliyeagiza tukutane kwa hizi siku ni yeye. Bwana asifiwe. Hofu ya Mungu unaipima tu wewe mwenyewe. Roho wa kumcha Bwana atauelekeza moyo wako, utakuwa na kiu ya mambo ya kiungu, utaambatana na mambo ya kimungu, utakuwa tayari kujitoa ili kufanya Kile Mungu ameagiza. Bwana asifiwe. Roho wa kumcha Bwana atauelekeza moyo wako. Mstari wa 37.
Sema, unigeuze macho yangu nisitazame
Haleluya. Atakugeuza moyo wako usitazame mambo yasiyofaa, ataikausha kiu. Bwana asifiwe. Ya kufanya mambo yasiyofaa. Maana yake ataukamata moyo wako auelekeze katika mambo yanayofaa. Ikiwa unatenda kinyume na neno hili, roho ya kumcha Bwana bado iko kwa kiwango kidogo ndani yako. Bwana asifiwe. Anasema unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, unihuishe katika njia yako. Mstari wa 36 anasema unielekeze moyo wangu na shuhuda zako, wala usielekee tamaa. Roho wa kumcha Bwana anakuelekeza katika njia ya utakatifu. Bwana asifiwe. Anakuelekeza katika njia ya utakatifu. Amesema haleluya, atakausha kiu na shauku, atakupa kiu na shauku kuyatamani mausia ya Bwana. Utataka kukaa miguuni pa Bwana, utataka kujifunza Bwana anasema nini. Haleluya! Hii ni roho ya kumcha Bwana inatenda kazi wapi? Ndani yako. Atakuendesha na kukuwezesha kuitii sheria ya Bwana daima. Haleluya! Atakukumbusha juu ya maagizo ya Bwana na neno la Bwana hata katikati ya usiku. Mstari wa 61 na 62. Haleluya! Atakukumbusha juu ya maagizo ya neno la Bwana hata wakati unapitia majira magumu, hata wakati unapitia mazingira magumu. Haleluya! Mazingira magumu sio excuse ya kumkosea Mungu. Haleluya! Kwa sababu tu usipoiba utalala njaa. Roho Mtakatifu hata wakati huo atakukumbusha juu ya agizo la Bwana ya kwamba haijalishi ni nini unapitia, dhambi haiwezi kuwa mbadala kwenye maisha yako. Roho wa kumcha Bwana. Haleluya. Sasa mimi nifanyeje? Sina kazi, sina mtu wa kunilipia kodi na ninahitaji kulipa kodi. Roho Mtakatifu hata kufanya uwe mwepesi, utafute mme wa mtu ili ulipe kodi. Haleluya. Hata wakati wa usiku, hata wakati unapitia magumu, atakukumbusha juu ya sheria ya Bwana. Maana tunasimama na sheria ya Bwana, iwe mchana, iwe usiku, iwe asubuhi, iwe jioni, uwe wakati wa neema, uwe wakati wa kujaribiwa, uwe juu mlimani kwenye kilele au uwe chini kwenye. Bwana asifiwe. Hata uwe chini, unapita kwenye uvuli wa mauti, hata unapopita kwenye moto, haleluya, sheria ya Bwana lazima isimame. Roho wa kumcha Bwana atakukumbusha. Haleluya. Aliwakumbusha wale vijana watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego. Kwao yalikuwa ni majira ya usiku wa manane, usiku mnene. Bwana asifiwe. Bado roho wa kumcha Bwana anawaambia hata katika majira haya imewapasa kumtii Mungu, imewapasa kusimama na neno la Mungu, hata kama kuna tanuru ya moto mbele yenu. Roho wa kumcha Bwana anaendelea kusisitiza ndani yao ya kwamba imewapasa kumcha Bwana na kumtii Bwana. Atakukumbusha juu ya sheria za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati unajaribiwa sana, atakwambia haijalishi. Bwana asifiwe.
Anasema atakayevumilia mpaka mwisho bila kumkosea Mungu, atakayevumilia mpaka mwisho kusimama na kweli ya Mungu, huyu ndiye atakayeokoka. Sio hata wakati unajaribiwa, Roho wa kumcha Bwana aliyejaa ndani yako atakushuhudia. Haleluya! Imekupasa kumpendeza Mungu hata katika kufa, kufa ukimpendeza Mungu. Imekupasa kulitii neno la Bwana, imekupasa kumhofu Mungu hata ukiwa kitandani umelala, imekupasa kumhofu Mungu. Roho wa kumcha Bwana anapotenda kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mimi sikuwa na hela, sasa ningefanyaje? Hayumo huyu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama yuko ndani, kama yuko ndani, hakuna mbadala wa kumkosea Mungu. Hakuna changamoto inayohalalisha umkosee Mungu. Mungu ametuagiza hata katika kufa, hata ikifikia hatua unakufa. Bwana asifiwe. Tunakufa tukiwa tumeshikamana na Mungu. Kama hauna roho kumcha Mungu, utakuwa na mbadala mwingi, options nyingi. Utakuwa na wokovu wa kusimama na kuanguka. Haleluya. Lakini huyu roho anapokuwa ndani yako, wacha tusome huo mstari kisha tukaombe. Nadhani 61 na 62.
Kamba za wasio haki zimenifunga.
Kamba za wasio haki zimenifunga. Oh, haleluya. Pamoja na kwamba kamba za wasio haki zimenifunga, lakini siisahau nini? Sheria yako. Huyu ni roho wa kumcha Bwana. Wakati umejaribiwa sana, Bwana sifiwe. Haleluya. Kristo akajaribiwa sana kwenye bustani ya Getsemani. Bwana sifiwe. Kuna nguvu inamuonyesha hofu, inaleta hofu juu ya yale mateso. Anasema Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Halafu hofu ya kumcha Bwana ndani yake ikamwambia hivi, si kama nitakavyo, bali kama wewe utakavyo. Hata wakati uovu umekuzunguka mpendwa, umefungwa kamba, Bwana asifiwe, umesukwasukwa na adui, anasema hivi, sheria ya Bwana sisahau. Kwa nini? Yuko roho wa kumcha Bwana ambaye nyakati zote ananikumbusha juu ya sheria ya Bwana. Mstari wa 62 anasema, katikati ya usiku nitaamka nikushukuru, kwa sababu hukumu zako ni za haki. Haleluya, haleluya. Tusome pamoja mstari wa 63 kisha tukaombe, kwa sababu ndivyo tulivyo. Mstari wa 63. Haleluya. Tusome kwa pamoja, 1, 2, 3. Mimi ni mwenzao watu wote wakuchao na wale wayatiio mausia yako. Shangilia Bwana alafu tusimame. Wewe ni mwenzao, sisi ni wenzao, tuko miongoni mwa wale wamchao Bwana, tuko miongoni mwa wale washikao mausia yake, tuko miongoni mwa wale wanaomtii Bwana. Na majira haya yuko roho kumcha Bwana anayeachiliwa ndani yetu, na kupitia yeye sisi ni miongoni mwa watakatifu, ni miongoni mwa watu wanaomcha Bwana, ni miongoni mwa watu wanaozitii sheria za Bwana. Hebu zungumza maneno haya, yakiri kwa kinywa chako, na unapoyakiri liko jambo linafanyika, ya kwamba